Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ufalme wa Mungu ni sasa. Kumbuka tu najaribu kukupa picha ya juu jinsi ambavyo maisha yanatakiwa kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo kadhaa kadhaa tunaingiza taratibu mdogo mdogo, na wiki inayokuja pia nitaanza kufundisha jinsi ya kushirikiana na huu ufalme wa Mungu ili kuleta ustawi na maendeleo katika maisha yako. Lakini kwa wiki hii kwanza tena na huu utaratibu, utangulizi huu. Ni kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube na katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale, tafadhali ukishaangalia ama kusikiliza usisahau kusubscribe, na ukishaangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Ni kukumbushe tu kwamba kule mwisho huwa tunafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa na wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kaa mkao. Huu ni utaratibu wetu mpya katika mwaka huu mpya ambao tumeuanza, kwamba kila tunapofika mwisho wa vipindi basi tunafanya maombi kwa ajili ya wale ambao wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kaa mkao, elekeza wenzako, wakaribishe wenzako waweze kusikiliza. Nitoe shukrani za dhati kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkihamasisha wengine mkisikiliza na kuhamasisha wengine kusikiliza, mkifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na mkichangia gharama za injili kwa njia ya redio. Nyote pamoja namshukuru Mungu kwa ajili yenu, nasema asante sana, hongereni sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe juu yenu. Na mwisho nikukaribishe wewe ambaye umeungana nasi na kusikia mafundisho kwa mara ya kwanza. Najua ulikuwa ni mpango wa Mungu, Roho Mtakatifu amekuvuta, nami najua utapata kitu cha kujenga na utaongezeka na kuwa katika kimo cha kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ukutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike ukazima redio ama ukatoka. Mpe Roho Mtakatifu walau siku tatu alete mabadiliko ndani mwako. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua moja kwa moja. Sasa nijaribu kuokoa muda moja kwa moja. Nimekuwa nikizungumza Luka 16 kwa sababu nilikuwa nakwama pale. Kumbuka kwenye Luka 16 Bwana Yesu anasema kwamba Torati na manabii vilikuwa huko mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa na watu wanajiingiza kwa nguvu. Kwa maana people are pressing in. Kila mtu anajitahidi kuingia ndani ya huu ufalme wa Mungu. Sasa kuna uhusiano gani basi? Ngoja niseme kitu kidogo tu, alafu tuende kwenye Mathayo 5, alafu tutaweza kuelewa kitu hapa, nitakuonyesha. Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Mathayo 5:17 hadi 20. Anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati na manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kumbuka kule anasema nini? Torati na manabii vilikuwako mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa, zinatangazwa. Kwa anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa yako mambo kadha wa kadha ya kuzungumza hapa. Nianze kwanza na mstari wa 19. Nisome ule mstari wa 19. Naomba nisome kwenye tafsiri ya nitasoma tafsiri ya Neno, tafsiri ya Biblia Habari Njema na TKU. Anasema, kwa hiyo yeyote atakayevunja mojawapo ya amri ndogo kuliko zote ya amri hizi, naye akawafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote azitendaye na kuzifundisha hizi amri ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Okay.
19, Biblia Habari Njema anasema, basi yeyote atakayevunja hata amri moja ndogo kuliko zote na kuwafundisha wengine wafanye hivyo, huyo atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yule atakayezishika na kuwafundisha wengine, huyo atakuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. TKU anasema hivi, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema kila mtu anapaswa kutii kila amri iliyo katika sheria, hata ile isiyoonekana kuwa ya muhimu. Kila atakayevunja mojawapo ya amri hizi ndogo na kuwafundisha wengine kuzivunja, atahesabiwa kuwa ni mdogo sana katika ufalme wa Mungu. Lakini kila anayeitii na kuwafundisha wengine kutii sheria atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Sasa nimesema nisome hili kwa sababu tunapoanza kufundisha na kuzungumza kwamba Bwana Yesu anasema Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana Mbatizaji, tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa. Neni watu wananyanyuka wanasema unaona, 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 unafundisha wengine kuvunja sheria, unafundisha nini? Sasa niseme kitu hichi. Lazima ujue kile ambacho Bwana Yesu anazungumza. Kwa mfano, anavyozungumzia hizo sheria, angalia mstari wa 21 anavyosema. Anasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Labda tusome kwenye Kiswahili tafsiri ya neno usikie. Kwa anaelezea namna ya kutunza hizo amri. Anasema, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote atakayemkasirikia ndugu yake atapaswa hukumu. Tena yeyote atakayemwambia ndugu yake raka atapaswa kujibu kwa baraza la Wayahudi. Kwa baraza la Wayahudi, sio baraza la Wachaga wala sio baraza la Wapare wala baraza la Waarusha, baraza la Wayahudi. Lakini yeyote atakayesema wewe mpumbavu atapaswa hukumu ya moto wa jehanamu. Kwa hiyo anasema kila mtu anayemtukana mwingine anamwambia wewe mpumbavu, wewe mjinga nini wewe, mambo gani? Anasema wewe huyo mtu anapaswa nini hukumu ya jehanamu ya moto. Okay. Ndiache liingie hilo. Sawa? Alafu anasema hivi mstari wa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani. Endelea, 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 endelea. Angalia mstari wa 27. Anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Alafu anasema 29, jicho lako la kuume likikukosea ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Sasa tuende taratibu. Hivi ndivyo ambavyo Bwana Yesu anazungumza namna ya kutimiza sheria. Anasema mmesikia imeandikwa usizini, lakini mimi nasema ukishawaza ndani ya moyo wako tayari umeshazini, na kwa maana wewe unastahili jehanamu ya moto. Anasema ukimwambia ndugu yako wewe mpumbavu, wewe mjinga nini wewe, huna akili wewe, mtazame muone jinsi. Anasema wewe tayari unastahili jehanamu ya moto. Anasema mkono wako ukikosea kata utupe, ni afadhali ukapoteza mkono kuliko kwenda jehanamu ya moto. Kwa lugha nyingine, huo mkono uliokukosea usipoukata maana yake unaenda jehanamu. Mguu wako ukikukosea ukate, usipoukata unaenda jehanamu. Na kwa maana hiyo sikio lako likikukosea linyofoe, usipolinyofoa unakwenda jehanamu. Sasa piga picha hii. Kumbuka haya mambo aliyasema mitume wakiwepo, wakiwa wamekaa mbele zake. Swali langu ni hili: kama yalikuwa ni ya muhimu kwa kanisa leo hii, kwa nini huoni mitume wakizungumza katika nyaraka zao? Hilo ni la kwanza. La pili, kwa ninyi mnaotetea mnasema yanatuhusu, mbona wewe hujawahi kunyofoa macho yako? Mbona hujawahi kukata mkono wako? Mbona hujawahi kukata mguu wako? Mbona hujawahi kukata sikio lako? Kuna wengine ni wambea kuliko ibilisi, ni wasengenyaji, mmejaa fitna, mbona hamjakata ndimi zenu? Sasa tukiwaambia wanasema haiwezekani. Kwa nini isiwezekane? Si unataka kutunza sheria? Maana yake amesema Haki yako isipokuwa kubwa kuliko haki ya Mafarisayo, huingii katika ufalme wa Mungu. Na kwa nini anasema ukimfundisha mwingine kutunza sheria hizo unakuwa mdogo? Kwa anamaanisha nini Bwana Yesu? Nitakueleza kitu ambacho anamaanisha. Bwana Yesu amekuja akakuta Mafarisayo na waandishi wa sheria wamefanya hizi sheria zimekuwa nyepesi. Wamesema zimekuwa nyepesi. Unajua leo hii tunaona vituko. Kwa mfano, nasikiaga kwenye madhehebu mengine wana labda una binti anasema kiongozi wa kwaya ananitongoza, anataka nifanye naye uzinzi. Kwa hiyo anaenda kuripoti kwa mchungaji. Mchungaji badala ya kumuita yule kijana na kumwambia kitu gani hicho unafanya, mchungaji anamwambia yule binti, sasa fanya hivi, safari yake kutongoza kubali, alafu mtakapofika kwenye hiyo guest tutumie ujumbe uko kwenye guest na guest gani na uko chumba namba ngapi tuje tumshike. Hebu ona wazo la huyu mchungaji. Bwana Yesu anasema ukiwaza umeshafanya. Je, huyu mchungaji anamwambia binti akubali, haoni kwamba tayari ameshamuingiza binti kwenye uzinzi? Na sio hivyo tu, na kitendo cha yeye kumwambia binti akubali na kwamba waende, je, huoni kwamba na yeye ameshiriki tayari kwenye hiyo dhambi ya uzinzi? Na kwa maana hiyo, siku ile ambayo mnasema kwamba tumemkamata ukijana tunamtenga kwenye kanisa, yule kijana alitakiwa atengwe, yule binti alitakiwa atengwe, na mchungaji pamoja na wazee wake wa kanisa nao walitakiwa watengwe. Lakini haifanyiki hivyo, si ndio? Kwa sababu hawawazi haya mambo. Anasema ukishawaza moyoni mwako tu tayari umekwisha kufanya. Kwa hiyo mchungaji alitakiwa apigwe chini, wazee wa kanisa walitakiwa wapigwe chini, yule kijana wa kwaya alitakiwa apigwe chini, na yule binti alitakiwa apigwe chini. Unasema haiwezekani. Kwa nini siwezekani wakati wewe mchungaji umefacilitate, umewezesha, umehamasisha? Unasema tulimwahi kabla hajafanya. Bwana Yesu amesema ukiwaza moyoni mwako tayari. Unasema basi kama ni hivyo nani ataiona mbingu? Ndio maana unamhitaji Yesu, inabidi utegemee ufalme wa Mungu. Kwa acha hicho kiburi cha kujidai kwamba unaweza kutunza sheria, huwezi. Hilo la kwanza. Lakini la pili anasema, angalia ule mstari wa 20. Anasema maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi wa Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Swali linakuja, tunaingiaje katika ufalme wa mbinguni? Tunafahamu kufuatana na Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, tunaingia katika ufalme wa mbinguni kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunazaliwaje mara ya pili? Tunazaliwa mara ya pili kwa sababu ya imani yetu iliyo kwa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi, ninapopata haki hiyo, hiyo inaitwa ni haki inayopatikana kwa imani, sio inayopatikana kwa matendo yangu. Kwamba imani yangu kwenye kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yangu, na wala sio matendo yangu ndo yananipa uhalali mbele za Mungu. Kwa hiyo anaposema kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, anasema hivi, usipokuwa na haki ya imani huwezi ukaingia ndani ya ufalme wa Mungu, huwezi ukaishi ndani ya ufalme wa Mungu. Tunaelewana rafiki? Kwa hiyo kuna haki za aina mbili. Kuna haki inayopatikana kwa imani na kuna haki inayopatikana kwa sheria. Kwa hiyo anasema Mafarisayo wao walikuwa haki yao inapatikana kwa sheria. Na anasema hiyo haki inayopatikana kwa sheria maana yake ni kwamba haitoshi kukuingiza katika ufalme wa Mungu. Haki pekee inayoweza kukuingiza katika ufalme wa Mungu ni haki inayopatikana kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Na kwa maana hiyo mimi nitakapomwamini Yesu Kristo, nikatie imani yangu kwa Yesu Kristo, sio tu kwamba nazaliwa katika ufalme wa Mungu, lakini pia ina maana maisha yangu sasa nayaishi kwa imani. Tunakwenda sawa sawa? Kwa lugha nyingine, ukienda sasa kwenye Warumi 8 inasema kwamba haki yangu, kwa nini haki yangu itakuwa automatically zaidi ya Mafarisayo? Kwa nini? Kwa sababu hii. Twende Warumi 8. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale ambao wamempokea Yesu Kristo, kwa lugha nyingine. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Sheria ya dhambi na mauti ni ndio Torati na manabii. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa anasema sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa lugha nyingine, sheria inapokuja kukutana na mwili wa mwanadamu, sheria inashindwa kufanya kazi yake iliyokuwa imekusudiwa. Kwa anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Sasa angalau nisome mstari wa 3 na wa 4 kwenye Biblia ya Habari Njema. Angalia anavyosema Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanaye akiwa mwenye mwili sawasawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Kwa hiyo anasema Mungu alimtuma mwanawe akaja katika mfano wa mwili, mwili wa dhambi kama miili ya binadamu ilivyo, ili kupitia mwili huo aikabili dhambi, na hivyo akaikabili na akaiangamiza hiyo dhambi. Wapi? Pale msalabani. Anasema Mungu alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi si kwa nguvu za kibinadamu bali kwa nguvu ya Roho. Come on. Yaani hapo Biblia Habari Njema napenda kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba kwa kuwa sasa mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili, imani yetu iko kwa Yesu Kristo na tumeingia ndani ya ufalme wa Mungu, basi ni uthibitisho kwamba haki yetu sisi ni zaidi ya haki ya Mafarisayo, ambao Mafarisayo walikuwa wanaishi kwa kutegemea sheria na ama Torati na manabii. Kwa nini? Anasema kwa sababu kupitia mwili wa Yesu Kristo, sio tu kwamba Yesu Kristo alikuja akaikabili dhambi, lakini pia ameiangamiza dhambi. Dhambi imeangamizwa, rafiki. Unasema hii inayonisumbua ni nini? Kiini macho. Nitakuelewesha sasa hivi. Dhambi imeangamizwa. Anasema na kwa sababu hiyo maagizo, matakwa ya haki inayopatikana kwa sheria, inayopatikana kwa Torati yamekwishatimizwa kikamilifu ndani mwetu. Sasa kumbuka ziko sheria 613. Na kufuatana na huu mstari basi anasema kwa sababu ya Yesu Kristo kuja katika mwili wa dhambi na kuikabili dhambi na kuiangamiza dhambi, basi sheria zote 613 zimetimizwa kikamilifu ndani yetu. Na nakuhakikishia hakuna Farisayo hata mmoja, hakuna Sadukayo hata mmoja, hakuna mwandishi wa sheria hata mmoja, hakuna binadamu yeyote isipokuwa Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye aliweza kutimiza haki inayopatikana kwa Torati kwa 100%. Na kwa kuwa sasa imani yangu mimi na imani yako wewe iko kwa huyu Yesu Kristo, basi mbele za Mungu maagizo yote, matakwa yote ya haki inayopatikana kwa sheria yametimizwa. Na ndio maana sasa sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kijinga tena la kukosa hekima utakapotaka kutoka tena nje ya huu ufalme wa Mungu alafu uanze kujitahidi kutimiza masharti na matakwa ya haki ya sheria wakati tayari Yesu alishakusaidia na akakuingiza ndani ya ufalme wa Mungu. Na sababu ya kuwa ndani ya ufalme, kwa sababu huo kuwa ndani ya ufalme wa Mungu ni uthibitisho kwamba wewe umetimiza matakwa yote ya haki ya sheria. Na kwa maana haki yako wewe ni zaidi ya Mafarisayo. Sasa angalia tena Biblia Habari Njema mstari wa 4. Anasema hivi: Mungu alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi, ama katika maisha yetu sisi ambao tunaishi si kwa nguvu za kibinadamu bali kwa nguvu ya Roho. Tunaishi si kwa nguvu za kibinadamu bali kwa nguvu ya Roho. Kumbuka Bwana Yesu alisema nini? Ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine basi sisi tunaishi sasa hivi maisha yetu kwa kuongozwa na Roho, kwa kuwezeshwa na Roho, kwa kuwa tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Unapoishi kwa kutegemea Torati na manabii ama sheria hizi 613, ni dhahiri unategemea nguvu zako mwenyewe. Tuko sawa sawa? Angalia anavyosema, anasema Mungu Alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi si kwa nguvu za kibinadamu bali kwa nguvu za Roho. Kwa hiyo nikuulize rafiki, wewe unaishije maisha yako? Unaishi maisha yako na kuendesha maisha yako kwa kutegemea nguvu za kibinadamu, ama unaishi na kuendesha maisha yako kwa kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu? Watu wote ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu alikusudia waishi na kuendesha maisha yao kwa kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninapokataa, nisikilize vizuri, ninapokataa na kukumbatia Torati na manabii ambao Yesu Kristo anasema ilitumika mpaka Yohana Mbatizaji, maana yake ni kwamba naamua kuishi na kuendesha maisha yangu kwa kutegemea nguvu za kibinadamu. Na kwa maana hiyo nakataa maisha yangu kuwezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, naweza nikaendesha maisha yangu kibinadamu ama nikaendesha maisha yangu kiungu. Kuendesha maisha yangu kibinadamu ni kutegemea nguvu za kibinadamu, na kuendesha maisha yangu kiungu ni kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Na siwezi nikategemea nguvu za Roho Mtakatifu kama sijaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na kama nimeingia ndani ya ufalme wa Mungu, siwezi nikaendesha maisha yangu kwa kutegemea nguvu za kibinadamu. Sasa nikuulize wewe rafiki, kazi yako, biashara yako, familia yako, ndoa yako, watoto wako, chochote kile ambacho unakifanya, maisha yako ya kila siku, je, unaishi na kuendesha maisha yako kwa kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuwa sasa uko ndani ya ufalme wa Mungu, ama unaishi na kuendesha maisha yako kwa kutegemea nguvu za kibinadamu? Ukitegemea nguvu za kibinadamu utapata matokeo ya kibinadamu. Ukitegemea nguvu za Roho Mtakatifu utapata matokeo ya Mungu. Wewe unataka matokeo yapi? Wewe unataka matokeo yapi? Wewe unataka matokeo yapi? Uamuzi ni wa kwako. Torati na manabii vilitumika mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa. Na kwa maana hiyo sisi sasa hivi tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Tulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza wa shetani, tumeingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kwa kuwa tuko ndani ya ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, tunaishi na kuendesha maisha yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kabla ya kuja ndani ya ufalme wa Mungu tulikuwa tunaishi na kuendesha maisha yetu kwa nguvu za kibinadamu. Na ndio maana kwa nguvu hiyo hiyo ya Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu ya ufalme wa Mungu, nataka nikuhudumie sasa hivi. Wewe ambaye unanisikiliza, nataka nikuhudumie sasa hivi. Wewe ambaye unanisikiliza. Wewe ambaye unanisikiliza, nataka nikuhudumie sasa hivi. Weka mkono wako kwenye kifua, weka mkono wako kwenye kichwa, alafu tutaomba kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru kila aina ya kazi ya ibilisi, kila aina ya kifungo na mtego wa ibilisi katika maisha yako kuvunjika na kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kuamuru ondoka sasa hivi. Kuna binti unanisikiliza, ni msichana, unafanya kazi za ndani, unaumwa na mikono sana, na haswa mikono yako ikigusa maji unapata vipele. Vipele vinajaa kwenye vidole vyote, alafu vinauma sana, vinatoa maji, vinauma sana. Ninavyozungumza sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hilo tatizo linaondoka, hilo tatizo linayeyuka, hilo tatizo linaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Wewe ambaye umepokea uponyaji wako sasa hivi, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Come on, jaribu. Kama ulikuwa huwezi kuinama, inama. Kama ulikuwa huwezi kuinuka, inuka kitandani katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ameshakuponya, wewe ni mzima wa afya. Tuandikie, tueleze ushuhuda wako. Tuandikie, tueleze ushuhuda wako. Kuna wengine mmekuwa na matatizo, hampati kazi, mna changamoto ya kupata kazi ama kufanya biashara zinapata matatizo. Katika jina la Yesu Kristo natangaza mko huru kuanzia sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utaitwa kwenye interview ya kazi na utaenda utafanya interview ya kazi, utapata kazi vizuri kabisa. Na wewe utakapofanya mambo yako sasa hivi, ukianza kufanya ataanza kukaa, utaanza kuona matunda, utaanza kuona matokeo. Usisahau kututumia ujumbe na nini ushuhuda wako. Unasema bwana mambo kiwepesi sana. Ndio maana inaitwa habari njema. Inaitwa habari njema. Ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo anafanya kazi zote hizi. Mimi nazungumza kile ambacho anasema na yeye ndo anafanya. Kwa hiyo sihitaji kuumiza kichwa, sihitaji kutumia nguvu na msuli, sihitaji kutokwa na povu hapa kuvuja jasho. So simple. Maneno kidogo, nguvu kubwa.
Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka tu kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Na usisahau kwamba kila mwisho wa vipindi huwa tunaombea watu. Kwa hiyo waambie na wengine watu waweze kusikiliza kwa wingi. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi.